Moja kati ya story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu mwanakaka Konde Boy. Tunamfahamu vizuri sana Harmonize, mwanakaka ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika industry ya music, akizidi kukimbizana na Diamond Platnumz. Sasa kwenye baadhi ya ukurasa wa Instagram bana, Harmonize amekuwa akiandamwa sana hizi siku mbili tatu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba ameweza kuondoka WCB. Unaona kwenye ile familia ya WCB ambayo ilimtengeneza yeye akawa Harmonize ambaye sasa hivi anasikika na anasifika kwa hali ya juu. Tunamzungumzia Konde Boy, mwanaume ambaye alikuwa anakimbizana vizuri sana kwenye industry ya music na sasa hivi anaonekana kufanya vizuri kwa upande wa mziki, sana sana upande huu wa Bongo Flava, na akiwa anaendana sambamba zaidi na mwanakaka Diamond Platnumz, akihakikisha anafuata nyendo za role model wake. Maana yeye mwenyewe alifunguka na kudai kabisa kwamba Diamond Platnumz ni role model wake. Unaona sasa stili fulani vile nimekusogezea story. Unajua nilishakwambia kabisa kwamba Bongo bwana manyakunyaku ni wengi sana, alafu kila mtu anafunguka la kwake na kuzungumza mengi. Story ambayo inamwandama huyu mkaka Harmonize almaarufu kama Rajab Abdul ni kulingana na ile story ambayo inamuhusu kuondoka katika familia ya WCB, na watu wakamdisi, watu wakamshauri, wakamwambia bro, una lost, utaondokaje WCB na wakati Diamond Platnumz ndo mtu ambaye amekufanya wewe umesimama, umewaka, umeng'aa, umekuwa hivyo ulivyo, umesahau ulivyokuwa unasemwa hapo nyuma, unatembea na kanda mbili, mambo mengine kama hayo hapo, kulala kwako wenyewe kwa shida, alafu Diamond Platnumz amekusupport, amekunyanyua. Sasa hivi una bullshit, unaondoka, sio vizuri. Mimi nakwambia ukiondoka utalosti. Ni baadhi tu ya watu ambao walifunguka na kumshauri Konde Boy ama Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize kulingana na ile story iliyokuwa inamuhusu yeye kuondoka katika familia ya WCB. Mwanakaka huyu hapa Harmonize aliweza kufunguka na akawafungukia waandishi wa habari hivi karibu tu. Konde Boy akaambia wanahabari ya kwamba waangalie masuala muhimu yatakayowezesha kukuza mziki wa Tanzania kuliko kutengeneza bifu kati yake yeye na familia ya WCB. Unaelewa eh? Na wakati akizungumza hayo hapo, tusahau pia alikuwa amefunguka na kumsifia sana Rais John Pombe Magufuli, na ikaonyesha kama design fulani hivi Harmonize bwana anakacha anaelekea na CCM. Tunaelewa kabisa Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni chama ambacho kinaendelea kuchukua vijana wengi sana, mastaa, ma celebrity na watu wengine mbalimbali, vijana wa kawaida unaendelea sana kuelekea kule katika kile chama. Na Konde Boy pia ni mmoja kati ya watu ambao walionekana wakimsifia Magufuli sana na wakifurahishwa kwa kitu ambacho rais wetu wa Tanzania anazidi kukifanya. Je, Harmonize ni kweli ameondoka Wasafi? Hatuelewi, unaona eh? Kwa hiyo akafunguka na kusema wasitengeneze bifu kati yake na WCB, unaona eh? Wanachotakiwa kukifanya wahakikishe kabisa ya kwamba wanadadisi tasnia ya burudani nchini na kuhakikisha kabisa inakaa fresh. Konde Boy tayari amekuwa na jina kubwa sana, tunaelewa na ni ukweli na ni uhalisia, kutoka kuwa chini ya WCB ili kutengeneza pesa zaidi, ndo sasa mwanakaka huyo ameamua tu kujitegemea ili aendelee kutengeneza pesa zaidi kutoka kuwa katika lile kundi ama katika ile familia, yani kuwa chini yao, unaona eh? Sasa Julai mwaka jana tukifanya throwback time, mwanakaka Rich Mavoko tunamfahamu vizuri sana, alikuwa na yeye yuko katika familia ya WCB, lakini akachukua uamuzi wa kujiondoa kabisa WCB, sababu ikiwa ni kutaka kujisimamia kazi yake yeye mwenyewe. Muda utaeleza tu siku ikifika kama ni kweli Harmonize ameondoka WCB au yupo bado, unaona maana watu wanadisi sana, wanaongea mambo mengi sana kwenye bio mbalimbali za wasanii wote waliopo chini ya kundi la WCB. Rayvanny, Mbosso na Queen Darleen zinasomeka Singed under wa WCB, unaona eh? Alafu kunakuwa kuna Wasafi Lebo, lakini Harmonize sasa hivi imeonekana kabisa haipo tena. Hivi karibuni tu ameweza kubadilisha, ameweza kuweka profile inasomeka kama East African Young Star, alafu akaweka Tanzania bendera yetu hiyo, alafu akaweka hashtag WCB for life. Hajaweka tena Singed under WCB Wasafi Lebo, no, yeye ameweka tu hiyo hapo hashtag WCB for life, lakini hao mambo mengine yeye hajayaweka, unaona eh? Alafu akazungumza mambo mengi sana kulingana na hiyo story ambayo nimekusogezea, lakini ambacho sasa hivi kinashangaza sana na kinawapa watu maswali mengi ni kulingana na hii story yeye sasa hivi kwenye bio yake inasomeka hivyo hapo East African Young Star Alafu kuna kibendera cha TZ, alafu hashtag WCB for life, unaona eh? Lakini watu wengine bana wao wanasomeka kama musician from East African TZ Sing D under WCB. Unaona utofauti uliopo hapo eh? Lakini yeye hapo bwana sasa hivi yeye yupo tu WCB for life, lakini mambo mengine kama hayo hapo hayapo kabisa. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini kuzingatia historia ambayo nimekusogezea inayomuhusu sasa Harmonize, tunamzungumzia Konde Boy. Kiukweli anafanya vizuri, aku give up, unaona eh? Alianza zake akahaso, Diamondplatnum akampokea, akamkubali the way alivyo, akujali maneno ya watu waliokuwa wanamkashifu na kumsema kwa design moja ama nyingine, lakini yeye alimpokea hivyo hivyo kishikaji, alafu akampa tano, akamwambia ah, bro bwana, mimi nakushika bega, unaweza. Akamshika bega, alafu wakatembea wote, akahakikisha kabisa kwamba Harmonize anatimiza kile ambacho anakihitaji. Mafanikio yamekuja sasa hivi. Diamond alipanda mti wake na mti wake bwana umemletea matunda, unaona eh? Kwa hiyo matunda sasa hivi anayaona na anafurahia. It doesn't matter kwamba Diamondplatnum hakuwahi kufunguka katika interview alizoweza kufanyiwa, kaulizwa vipi, ni kweli Harmonize ameondoka WCB au vipi? Akasema hapana, mbona yupo, ni mwanafamilia. Kiukweli na kiuhalisia ni ukweli kabisa, Harmonize atakuwa katika ile lebo bado ya WCB na katika familia ile, lakini ni kujimanage tu, tunaweza tukazungumza kwa namna moja ama nyingine, ni management inakuwa inabadilika. Ameamua kujimanage peke yake tu ili aendelee kufanya mambo yake na kuingiza pesa zaidi, lakini si kwamba atakuwa ameondoka kwenye familia ya WCB. Wewe utamwachaje mtu ambaye amekusaidia? Alafu siku zote unaambiwa mtoto kwa mama akui. Upande wa huo msemo wa mababu zetu wa zamani ya kwamba mtoto kwa mama akui, tunaweza tukachukulia ni kama Harmonize kwa Diamond, hawezi kukua wala hawezi kumpita. Yeye mwenyewe alikiri na akafunguka kwamba Diamondplatnum ni kaka yake, ni bosi wake, alafu pia ni role model wake. Mtu ambaye unamtazama kama role model wako, huwezi hata siku moja ukajishindanisha naye. Diamondplatnum atabaki kuwa mtu wa heshima sana kwa mwanakaka Harmonize, na yeye mwenyewe alikiri na kufunguka hivyo. Na mwanakaka Diamondplatnum akasema, Harmonize bana, mimi sijui maneno yoyote ya kwamba eti ameondoka WCB, hapana, ni management ndio iliyobadilika. Mtu anakuwa anaamua kujimanage mwenyewe, lakini si kwamba eti ameondoka WCB. Ataanzaje kuondoka kwenye familia yake, sehemu ambayo amepata ugali na mboga? Hawezi kuondoka kabisa wala kukimbia, maana au anakoelekea anaweza akaukosa ule ugali na mboga, alafu akigeuka nyuma tena kurudi kuomba anaweza kajimwa. Kwa hiyo bado yuko pale. Naweza nikazungumza kwa namna moja ama nyingine, yeye anaendelea kufanya vizuri zaidi na kuhakikisha kabisa kwamba wanaingiza pesa kupitia engo mbalimbali, si kutegemea tu sehemu moja, hapana. Wanatakiwa wagawanyike, wafanye vizuri zaidi. Mi naamini kabisa hata Mbosso, Rayvanny na wengine ambao sasa hivi wanaonekana kama bado wako pale WCB wakitoboa, alafu mziki wao ukawa unakimbiza na kuhit kinoma noma, naamini pia nao watajimeneji ili waweze kuingiza pesa kwenye ile kampuni. Ndivyo ilivyo, majukumu lazima wagawane. Huwezi kumtegemea mtu mmoja akuletee kitu kimoja, lazima muungane kama team, alafu kila mmoja atoke kwenye engo yake kutafutia pesa. Hiyo ndio sura ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanakaka Harmonize kwa kile ambacho kinazidi kumwandama mwenyewe, kuonyesha kubadilisha underscore alokuwa nayo ya kwamba ni Sing D by Wasafi na mambo mengine, unaona eh. Lakini sasa hivi huko tu hashtag WCB for life, hamna tena ile under wala kitu gani, hayupo tena chini ya uimbaji wa WCB, yani ikimaanisha kwamba records zake ye mwenyewe sasa ndo anaamua zifanyiwe wapi, lakini si kupangiwa tena. Si kwamba ameondoka, familia ya WCB bado ni ya kwake, ye mwenyewe amekiri kabisa WCB for life. Kwa hiyo anazidi kukuza tu kampuni. Mimi naelewa ni vitengo vimebadilika. Unajua hata kwenye kampuni mbalimbali kuna mkurugenzi na manager. Sasa tunaweza tukazungumza maybe Diamond ni mkurugenzi, alafu Harmonize bwana hivi soon labda atakuwa manager. Kwa hiyo wameamua kujigawanya ili waendelee kuingiza pesa kupitia engo mbalimbali nyingi, unaelewa eh. Cha muhimu sana ni kuendelea kuhaso, kupambana, ndicho ambacho ameweza kufunguka Harmonize. Lakini wanahabari bwana, wache kumwandama manyakunyaku, wache kumwandama mwanakaka yule na kudai kwamba eti yeye sijui na WCB kitu gani. No, yupo bado na ile ni familia yake, hawezi kukata. Utofauti ni management tu na jinsi ambavyo yeye amezidi kufunguka na kuchange baadhi ya mambo. Hiyo ndio story ambayo inazidi kuthibitisha zaidi ya kwamba Harmonize sasa hivi ana mpango wa kufanya kama Rich Mavoko, lakini guess what, haiwezi kutokea kitu kama hicho. No, never. Ni vitu hivyo tu ambavyo sasa hivi vina trend. Mimi nimeamua kukusogezea hiyo hapo, mtazamaji wangu wa Bongo Touch. Nitoe ishara sana kwa ambaye unazidi kutufuatilia from day one mpaka sasa hivi hapa.
Ukiendelea kuichagua Bongo Touch kwa sababu ni ya kwetu sote. Ndio maana nahakikisha kabisa nakuletea story ambayo iko hot na iko moto. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa umesound mzuka sana. Niambia timu nzima ya Bongo Touch, toa maoni yako kulingana na hii story nilokusogezea. Pia usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kushare na wana mbalimbali story ambayo hii nimekusogezea, ambayo unahitaji wewe waipate na wajue nini hasa kinazidi kuendelea. WCB for life, hiyo ni kutoka kwa Harmonize. Ya, msiseme kwamba amekacha. Bye bye.